Yo, what's up Tanzania, as we all know kwamba siku ya jana mtu mzima Country Boy, wengi wakipenda kumuita father of trap, aliweza kutambulishwa katika record label ya Konde Gang au wengi wakipenda kuita Konde Music Worldwide chini ya mtu mzima Harmonize Monenga, ambaye wengi wanapenda kumuita Jeshi na yeye amekuwa akipenda kujiita Tembo pia. Sasa baada ya mtu mzima Country Boy kuwa ametambulishwa katika record label ya Konde Gang, aliweza kupatiwa zawadi ya usafiri, gari inamaanisha ambao ni gari kali kabisa, gari la vijana, si nyingine ni gari aina ya Crown ambayo ina thamani ya shilingi milioni 15. Bana, moja kati ya vitu ambavyo Harmonize aliweza kuwafahamisha Watanzania ni kwamba Boy toka azaliwe na ustaa wake wote, lakini ni kwamba maisha yake yote hajawahi kumiliki gari. Yaani hiyo ilikuwa ni gari yake ya kwanza ambayo amepewa na mtu mzima Harmonize Monenga. Na moja kati ya vitu ambavyo watu wengi walikuwa waamini ni the way ambavyo Country Boy anaonekana unyamwezi mwingi, lakini ni kwamba hajawahi kumiliki hata Toyota Vitz. Pongezi nyingi kwa mtu mzima Country Boy, lakini moja kati ya vitu ambavyo natakiwa vifahamu ni kwamba licha ya kwamba Harmonize Monenga ameweza kumtambulisha Country Boy, lakini vivyo ni washikaji na tayari wameshafanikiwa kuachia ngoma kadhaa. Moja kati ya vitu ambavyo natakiwa ni kufahamisha ambavyo vimeweza kuhappen leo, siku moja baada ya kuwa ametambulishwa katika record label ya Konde Gang kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Harmonize Monenga ambaye ni CEO wa record label hiyo, ameweza kumpost Country Boy na kuweza kupost dili kubwa ambalo limeweza kuhappen katika upande wa Country Boy. Moja kati ya kitu ambacho ameweza kukiposti mtu mzima Harmonize Monenga, ameposti post ambayo inaonyesha kwamba Country Boy atakuwa na show na system nyingine ni Kinondoni. Ameandika hivi: muda huu Kinondoni Biafra, kama upo mbali basi ongeza spidi, huenda utapata pa kusimama. The father is here, kwa amemtag mtu mzima Country Boy. Baada ya kuwa amepost hivyo, Watanzania wengi wamekuja na kuanza kudondosha comment tofauti tofauti kupitia katika ukurasa wa Harmonize. Nataka nikusogeze nazo, afu tukirudi nitakupa mchongo mzima. Country Wizzy mwenyewe kasema now now, afu kaweka emoji za fire. African Giant kaweka emoji za fire pia. Vumbi la Kongo Mbeya akasema usitufokee, afu akawa ameweka emoji za tembo. Huyu mwingine kaweka comment ya kibiashara ambayo sitaweza kuisoma. Na kitu kingine ambacho natakiwa kukifahamu ni kwamba siku ya jana mtu mzima Country Boy ameweza kuachia mini album au wengi wanapenda kuziita extended playlist au EP kwa maana nyingine, ambayo imecontain nyimbo sita ambayo inafahamika kama The Father EP, na nyimbo hizo ni nyimbo ambayo inafahamika kama Bado ambayo imeshirikisha mtu mzima Seishei. Seishei tunakumbuka alishawahi kushirikiana na Ommy Dimpoz katika nyimbo fulani, lakini nyimbo nyingine ni Money ambayo amemshirikisha Snaiman, lakini nyimbo nyingine ni Body ambayo amemshirikisha Scales, nyimbo nyingine ni Kaka Arudi ambayo amefanya mwenyewe, nyingine ni Baba ambayo amefanya mwenyewe, alafu nyingine ni Fa ambayo amefanya mtu mzima Harmonize Monenga. Hizo ndio nyimbo ambazo zinapatikana katika extended playlist au mini album ya mtu mzima Country Boy Country Wizzy, wengi wakipenda kumuita Father. Usisahau kundondoshea maoni kwenye comment section, lakini kula kushare pamoja kusubscribe, utakuwa kati ya watu ambao umeumiza kinoma noma. Boom shaka.